Hamjambo sana wapendwa wasikilizaji wetu wa kipindi hiki ambacho kinaitwa Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru. Kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru kinaletwa na wenu Mchungaji Mwira Mugula Robert kila mara, akisindikizwa pamoja na watumishi wa Mungu, mzee wa kanisa Mzee Luyando, Mzee Matabishi na mpendwa Abel. Tunakuwa pamoja nao hapa tukiwasalimu ninyi wa Kristo wote wa 5IEME CELPA NAYOTH mahali mnapatikana kwa kufuata maneno ya Mungu. Lakini pia ninajua kuna wasikilizaji wengine waaminifu katika komine zetu ya Ibanda, ya Kadutu, ya Bagira. Mungu awabariki kwa materitwari zetu wanaotusikiliza mbali na karibu. Hatuachi kusema asante kwa wasikilizaji watakaotufuata pia kwa YouTube. Mungu awabariki. Mwe wasikilizaji wazuri, wasikilizaji na watendaji wa neno la Mungu. Tuliahidi kwamba leo tungelianza na maombi, sababu tuliamini kuanza na saa 2 kamili, lakini ajili labda ya tatizo kidogo fulani, ndio maana tunaomba urazi kwenu ajili ya kuanza nyuma. Lakini Mungu abariki wa journaliste wetu ambao wanatusaidia kufikisha sauti zetu kwenye mko. Tukiona ndugu yetu Bigosi, Mungu ambariki. Tukiona ndugu Dani, Mungu awabariki sana. Lakini pia na kiongozi wa kituo hiki, Mungu naye amubariki. Mubarikiwe nyote na Yesu Kristo Bwana. Kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru katika hii matayarisho ya Pasaka iko inawafundisha juu ya uwezo wa Pasaka. Iko inawafundisha juu ya uwezo wa Pasaka. Lakini kabla tuanze juu ya ile uwezo wa Pasaka, tutafanya maombi kidogo. Hata kama muda wetu umepita, lazima tutafanya maombi pale kwenye unakuwa kwa ajili ya kukumbuka kazi kubwa ya msalaba, matendo makubwa aliyoyafanya Kristo kwa ajili yetu. Ndio maana pamoja na hao watumishi na ninyi nyote ambao mnaketi sebleni, mnakuwa sijui nyumbani wapi kwenye mnatulia, mjitahidi kujiunga pamoja na sisi sote Wakristo wote wanayoti kwenye mnakuwa, mjitahidi kujiunga pamoja nasi kusudi tupate kufanya maombi kidogo pamoja na ninyi. Baba Mungu, katika jina la Yesu, tuna moyo wa shukrani mbele zako kwa matendo makubwa.
Tunakushukuru Bwana Mungu kutupa hii neema ya kutupa siku ya sita ya juma.
Asante Baba kwa namna umetuleta mbele zako.
Tunakuwa mahali hapa tukiinua sauti zetu kwako kwa ajili ya kusema asante.
Shukrani zetu zenye tunaleta mbele zako ni kwa ajili ya kazi ya msalaba, ni kwa ajili ya matendo makubwa ya Golgota.
Wewe ndiwe Mungu uliona ni vema tuwe hapa leo.
Shukrani zetu kwenye redio hapa Baba ni kushukuru juu ya kazi ya msalaba, ni kushukuru juu ya kujitoa kwetu kwa ajili yetu.
Wewe ndiwe Bwana wa nyakati na majira. Tunashukuru uweza wa Pasaka ambao tuliupata kutoka wewe. Mungu wetu, umeokoa wa mbali na wa karibu.
Asante Yesu Kristo, ulizarauliwa ukakataliwa ili kwamba tupatanishwe na wewe Mungu Baba.
Pasaka hii ya mwaka wa 2020 ambao tumepewa na wewe, umetupa nguvu na ushindi katika maisha yetu ya kiroho.
Pasaka hii tena tunasikia tena kujisogeza mbele zako, maana tungetoa ng'ombe wapi, mbuzi, kondoo wapi ya kila mara ya kutoa, lakini wewe Kristo Yesu umejitoa mahali petu, umejitoa badala yetu.
Usifiwe sana Yesu ambaye ulijitoa mhanga, ukajitoa sadaka ya kuteketezwa, ukapigwa ili sisi tupone.
Tuna moyo wa shukrani kwako, tunainama uinuke, tunanyamaza unene, utukuke, utukuzwe.
Bwana, Bwana, ukadharauliwa ili tupate kuinuliwa sisi.
Ulizarauliwa na kukataliwa ili utupatanishe na Mungu Baba.
Wewe ndiwe Bwana wetu, wewe ndiwe Mwokozi wetu, wewe ndiwe ulituweka uhusiano sisi na Mungu, sisi ambao tulikuwa hatuna Mungu duniani, ambao tuliitwa makafiri wasioitwa Wayahudi, lakini Mungu kwa kuitika Yesu Kristo kuja hapa duniani, Yesu akatupatanisha na wewe tena Mungu, ambao sisi tulikuwa mbali na wewe, lakini kwa damu ya Yesu tunakaribia wewe na tunapata neema zaidi ya neema.
Oh, haleluya! Usifiwe Baba, utukuzwe Baba. Ulitemewa mate ya usoni, walikupa vitusi, walikupiga mijeledi, walikuangika msalabani uchi mchana mzima, walikudharau wale viumbe uliowaumba. Hii yote ni kwamba tuokoke, hii yote ni kwamba tuite wana wako. Ajili ya ile tunasema asante, tunasema utukuzwe, tunasema uinuliwe Yesu. Tunakupenda kwa kazi kubwa ya msalaba.
Usifiwe sana Bwana, sababu uko Mungu wetu, uko Baba, uko msaada, uko Kristo ambaye umetuokoa sisi.
Usifiwe Baba kwa hii ulioifanya juu yetu. Utukuzwe Bwana kwa hii kazi ya msalaba. Hatuna la kukupa isipokuwa tunainama tu mbele zako, Tunashuka tu mbele zako.
Hatungepata njiwa, kondoo, ng'ombe, unga. za kila siku, lakini ukajitoa mara moja tu msalabani ili taifa hili lipate wokovu, baadaye uzima wa milele katika mbingu.
Litukuzwe lihimidiwe jina lako, liabudiwe jina lako. Usifiwe Bwana, uinuliwe Bwana. Umetununua kwa damu yako, umetufanya mali ya Baba, umetufanya mzao mteule kwa damu yako, umetufanya ukuhani wa kifalme, umetufanya taifa takatifu, umetufanya milki ya Baba yako.
Usifiwe sana. Wakati tunapokumbuka kazi hii ya msalaba, tunasikia tunajaa nguvu mpya, tunasikia tunajaa amani kutoka wewe, sababu ulifanya kazi kubwa ajili ya maisha yetu ili tupate ondoleo la dhambi.
Haleluya, usifiwe Baba. Sisi kanisa la Nayoti tunakushukuru. Sisi Wakristo wote kwa jumla tunakushukuru.
Pamoja na hii Bwana, wote wanaokuamini, wote wanaolitaja jina lako wana ule uweza na mamlaka kwa kupokea uokovu uliotoka msalabani.
Kipindi Mtajua Kweli pamoja na wasikilizaji wake, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakuinua Baba kwa kutuokoa, kwa kutufanya wana wako.
Bwana wa majeshi Yesu,
Utulinde tusikuasi tena, tujue kuitunza neema hii ambayo umetupa.
ukakubali kututafuta sisi ambao tulikuwa tumepotea.
Tunakushukuru Baba, tunakutukuza katika jina la Yesu.
Sasa tuko huru, hatuko tena watumwa. Katika Yesu tunaomba.
Amen. Tungali tunaomba Mungu, tumwambie Mungu kwamba aendelee kutuhifadhi, atuchunge chini ya msalaba, atusaidie kuchunga wokovu mpaka siku moja tumwone yeye aliyetufia msalabani. Pale kwenye unakuwa, mwambie Mungu, nisaidie nisirudi nyuma, niwe faraja kwa mateso ya Yesu. Yesu anaponiangalia asikie kufurahi kwa namna ninavyochunga imani aliyonipa. Baba Mungu, katika Yesu Bwana, tunaleta Wakristo wetu wote katika mikono yako, wasikilizaji wa kipindi Mtajua Kweli, auditware yetu kuyutibi, tunawaombea Bwana, imani yao imarike.
Tunawaleta wapendwa wote mikononi mwako, waamini wote tunawaombea kama vile unaweza kuwatia nguvu, imani yao isimame, imani yao isitingizike, ingawaje dunia inaharibika, ingawaje dunia inasonga maisha yetu, ingawaje dunia haipendi kazi ya msalaba, lakini walio wako kama vile unavyowajua, tunawaombea saa za asubuhi, wa baba wa mama, wasichana wavulana, wote watie nguvu, imani yao ibaki ikisimama, imani yao isitingizike, bali kila mmoja awe na msimamo kamili na kujua kwamba atashinda yote katika damu yako Yesu aliyoipokea.
Wasikilizaji wetu wanaotusikiliza kila leo, Mungu wasaidie kuimarika, wasaidie kukaa mbele zako, wasikuasi tena, wajue kuitunza imani, wajue kukuchunga wewe Baba katika maisha yao. Baba usifiwe, Baba utukuzwe, Baba uinuliwe, Baba upewe sifa, maana utaifanya, maana utaitenda. Uwalinde wasikuasi, wape uwezo ya kupersevere katika mateso, katika magumu na katika mambo mbalimbali. Asante Mungu, maana utaifanya. Kwa jina la Yesu tunaamini utawahifadhi mbele yako katika Yesu.
Tunawaombea wape nguvu kila itwao leo.
Amen.
Amina.
Tutaimba wimbo wa namba 111. Tuangalie aya ya kwanza tu na aya ya 4 kwa sauti ya maombi. Pale kwenye unakuwa garini mwako wewe unaimba nasi, pale kwenye unakuwa msalo imbe nasi. Wakristo wapendwa, pale kwenye mnapatikana muimbe nasi na Mungu atawabariki. Mtafakari hii aya ya kwanza na ya 4 ya wimbo wa namba 111. E Yesu, sitausahau uchungu wako kubwa ulipoteswa Getsemane usiku peke yako. E Yesu, sitausahau uchungu wako kubwa ulipoteswa Getsemane usiku peke yako, mateso uliyoyaona, uchungu na machozi, usiku ule Getsemane, siyasahau kamwe, na ukiona roho yangu haina pendo kwako, uniongoze Getsemane, nione teso lako, mateso uliyoyaona, uchungu na machozi, Usiku ule Getsemane siyasahauka. Mateso, mateso uliyo yaona, uchungu na machozi, usiku ule Getsemane siyasahauka.
Mateso uliyo uchungu na machozi Getsemane.
Baba Mungu, tunaendelea kukusifu kwa kumtoa Yesu Kristo mwana wako wa pekee.
Haleluya. Tunainama mbele zako
Yesu, hatutasahau mateso ile uliyoyaona usiku peke yako Getsemane, ukateseka.
Yesu uliyechukua mateso ukayaona. Haleluya. Uchungu na machozi,
Mitume walikuacha, marafiki walikuacha, ulibaki peke yako.
uchungu na machozi, uchungu na machozi usiku ule Getsemane.
Jasho ya damu ulitoka Getsemane.
Sisi hatutayasahau.
Walikuimilie, walikudharau, wanadamu uliowatendea mema juzi na jana, siku ile walikudharau, walikupiga, walikutemea mate.
Uliyapata haya kwa ajili ya kutununua sisi. Uliyakubali haya kwa ajili ya kutukomboa. Sifa kwako Kristo.
Mateso uliyoyaona Getsemane usiku ule peke yako hatutayasahau.
Haleluya. Hatutasahau uchungu ule, uchungu wako mkubwa ulipoteswa Getsemane usiku peke yako, ulikuwa peke yako, ukavumilia,
Pamoja na mwimbaji huu na sisi tunasema, ukiona roho zetu hazina pendo kwako, utuongoze Getsemane, tuone teso lako. Ukiona roho za Wakristo Nayoti hazikupendi tena, ukiona roho za wasikilizaji wa kipindi hiki kwa UTB, kwa redio hawakupendi tena, waongoze Getsemane, wape maono ya Getsemane, wape ndoto za Getsemane, waone jinsi ulijitoa juu yao, waone jinsi uliteseka kwa ajili yao.
ukavumilia. Yesu, ukubali roho zetu zikupende. Tunapotafakari mateso haya, tunapotafakari uchungu huu tulioupokea, ulioupata, ni sababu ya huyu baba, sababu ya huyu mama, sababu ya huyu mwamini.
Ukiona roho zetu hazina pendo kwako, tuongoze Getsemane, tuone teso lako, tuone jinsi umeteseka juu yetu.
Ndiyo maana tunawaombea kwamba wakupende daima, wafurahie wokovu walioupata kutoka wewe pale Getsemane.
Tupe furaha ya wokovu kila leo, tupe kukupenda kila leo Baba, tupe kukufurahia kila leo Bwana.
Tunawaombea wote waamini wasirudi nyuma, wakupende, wapende neno lako, waiabudu damu yako na kuinama chini ya msalaba wako Yesu Kristo.
Tusikurudishe msalabani mara ya pili, tuwe faraja kwako katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Mungu awabariki wasikilizaji. Kwa dakika hizi kidogo mumejitoa kujiunga nasi kwa kuomba Mungu. Mungu awe pamoja na ninyi daima.
Amen.
Kwenye muda huu sasa tunataka kulisoma neno la Mungu, lakini tuwakumbushe kwamba ni kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru. Kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru inaletwa na wenu Mchungaji Mwira Mgula Robert kila leo mbele zenu, na iko inawafundisha juu ya uwezo wa Pasaka. Mkitaka kuwasiliana nasi ni 085 33 50 165 kwa message, hapana kuandika. 085 33 50 165. Tuko tunajifunza juu ya uwezo wa Pasaka. Kwa kujifunza uwezo wa Pasaka tulishafika kunukuta sasa tutaona leo ni mambo iliyodhihirisha uwezo wa Pasaka alipokufa Yesu Kristo msalabani.
Amena.
Leo tutaanza kuyachambua moja kwa moja mambo iliyodhihirisha uwezo wa Pasaka alipokufa Yesu msalabani. Inamaanisha Kristo Yesu alipokufa kuko matendo yalitendeka, kuko mambo ilijidhihirisha, kuko matukio yenye ilitukia, na yo pekee ikamaanisha mwenye anakufa ni Pasaka wa pekee wa ajabu, tofauti na ya ule wa Agano la Kale.
Amina.
Agano la Kale matukio iliyotokea ni kwamba wazaliwa wa kwanza wote na wa Misri na wanyama walikufa kabisa. Hii ndiyo ilikuwa tukio la ajabu iliyoonyesha uwezo wa Pasaka katika nchi ya Misri. Lakini kwa kontre ya Palestine kuko mambo ambayo nilihesabia karibu 8 ambayo ilitokea, ilikuwa ni matukio ya pekee na ya ajabu wakati Kristo Yesu anakufa kama Pasaka wetu. Tuanze kuyachambua tuone. Jambo la kwanza ni tangu saa 6 mpaka saa 9 giza ilifunika nchi. Tangu saa 6 yani 12h mpaka saa 9 yani 15h giza ilifunika nchi. 3 heures de temps yote, kontre yote ya Palestina ilijaa giza kubwa wala wanadamu hawakuona kwenye watapitia. Tuisome katika Injili ya Yesu kama vile Mathayo ameiandika sura yake ya 27, tunaweza kuona mstari ya 45. Injili ya Yesu kama Mathayo ameandika sura 27, tuone aya yake ya 45. Karibu kwa usomi.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi
Tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi
yote hata saa 9. Amina.
hata saa 9. Amina.
Amen.
Hii ni tukio ya kwanza iliyoonyesha uwezo wa Yesu Kristo kama Pasaka wetu wa Agano Jipya. Sawa sawa na Wakorinto wa kwanza 5:7 kwamba Kristo ndiye Pasaka wetu.
Amina.
Yenye ilionyesha uwezo wa Pasaka wetu. Jambo la kwanza hapa, tunapochunguza kitabu cha Marko tunaona kama Yesu Kristo anaangikwa msalabani, anasulubiwa ni saa 3 za asubuhi, never. Lakini saa inafika saa 6, yani 12 kwa msemo wetu, mpaka saa 9 giza ikafunika nchi yote mzima.
Kabisa.
Nchi yote ikahakikisha kwamba kuna mwanaume ambaye iko juu ya msalaba tofauti na wengine. Sababu mnajua kwamba katika hukumu ya Warumi, ile hukumu iliyopasa kifo, waliangika mtu msalabani. Kristo Yesu yeye kwa kutofautisha kwamba hafanani wale wengine walishakatangulia kuhukumiwa kifo hiki, wenye walitangulia na wenye watakaokuja, lakini pia na wale wawili wenye wako pamoja na yeye, kwa kuonyesha kifo chake ni cha pekee, ni cha ajabu. Kabla hajakata roho, iliomba nchi ifanye kilio. Ilidagiwa kuwe ushirika inaonyesha kati yake na viumbe alivyoviumba. Yeye kama muumbaji wa nchi, imeonekana giza kubwa imefunika nchi. Muda huu wa saa 3 Yesu Kristo alitwishwa sasa dhambi zetu na mabaya yetu yote. Inamaanisha kwamba saa hii intervale yote ya tangu saa 9, saa 6 tafadhali mpaka saa 9 njo periode yenye dhambi zote za ulimwengu, laana yote ya ulimwengu, mabaya yote ya ulimwengu iliingia juu ya kichwa cha Yesu Kristo.
Ndiyo.
Ilikusanywa ikaingia juu ya kichwa cha Yesu Kristo. Ninataka kurudilia kwa wale wenye wako wanaandika. Muda huu ndio muda ambao mabaya yote ya ulimwengu, yale yaliyotanguliwa ya sasa na yatakayokuja, ikawekwa juu ya kichwa cha Yesu, akaibeba. Kama unasikia kama Biblia inasema akaigongomea msalabani, hii ndiyo saa yenye ilifika juu ya kichwa chake. Inamaanisha nini hapa? Inamaanisha kwamba dhambi zetu na laana akabebeshwa. Kitu cha pili, jehanamu ambayo tuliistahili sisi kuiingia, ile malipo ya jehanamu akaibebeshwa.
Yo.
Jambo la tatu hapa, ninasema jambo la kwanza ni dhambi akazibebeshwa zote. Jambo la pili hapa, jehanamu ambayo mimi na wewe tulistahili, malipo yake ikaingia juu ya kichwa chake ile saa. Jambo la tatu, ghadhabu ya Mungu juu ya uasi wetu na mabaya yetu yote, Yesu ikaingia juu ya kichwa chake. Akakubali kwamba yeye ndio abebe ile ghadhabu, ile kolere ya baba yake ikaingia juu yake. Yeye ndio akakuwa viktime wa ile yote. Niwaelezee wa Kristo kwamba hatuna maelezo jinsi Kristo alivyosumbuka tangu hii saa ya saa 6 mpaka 15. Hatuwezi kupata maelezo ya profondere ya dulere hii. Hatuwezi pata explication na mafasirio ya maumivu aliyoyapata hii period. Ujimagine we peke sabi naingia juu ya kichwa chake, bilisababisha kwamba kontre yote ya Palestine, ile nafasi yote ikajaa giza. Hakuna gari kutembea, hakuna mtu kutembea, watu kupapasa, mpaka kila mtu akajiuliza ni nini inatukia. Hii ni kuonyesha tofauti iliyopo ya Pasaka ya Agano la Kale na Agano Jipya. Matukio hii ndiyo ilikuwa kamili. Kama vile niliwaambia jana, Pasaka ya Agano la Kale ilikuwa ni kivuli cha Pasaka ya Yesu Kristo mwenyewe.
Hapa ninataka niwaambie watu kwamba tufahamishe kwamba Kristo alipobebeshwa ile dhambi, alipobebeshwa malipo ya Jehanamu, alipobebeshwa ghadhabu ya Mungu, maumivu makubwa aliyoyapata yenye inapita maumivu yote ambayo haijakuwaka na haitakuwa tena. Tufahamishe kuwa baba yake ambaye ni mtakatifu hakuyavumilia yale.
Yo.
Hii njo sehemu yenye baba yake alimwachaka. Sasa musome hata ile aya yake ya 46, mtaona kwamba ile wakati yenye Yesu anabeba ile mabaya yote inaingia sasa juu yake, baba yake aliye mtakatifu hakuvumilia kuangalia uso wa Yesu Kristo, hakuvumilia tena kumwangalia Yesu. Msomaji, soma aya ya 46 tuone mambo mawili pale.
Aya ya 46 kwa ile sura ya 27 ya Mathayo. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani?
Ndiyo.
Yaani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ya.
12 Yesu anabeba ile mizigo, baba yake halete intervention. 13 baba halete intervention. 14 sa ilifika 15 buzito ikakuwa kubwa, ikapeze juu ya kichwa cha Yesu Kristo. Baba akashindwa kumwangalia, macho yake ikaangalia fasi ingine, sababu yeye hawezi kubaki kimya mbele ya mabaya, lazima ya hukumu.
Ya.
Lakini kwa vile Yesu alishakuwa njo Pasaka wetu, mabaya yetu Baba akaanza iona juu ya Yesu Kristo, dhambi zetu akaanza ziona ndani ya Yesu Kristo, malipo ya jehanamu Baba akaanza kuiona ndani ya Yesu Kristo, maghadhabu ile yote na malipo yote tungepata akaanza kuiona juu ya Yesu Kristo.
Ndiyo.
Ni pale Baba anamwacha. Jambo la kwanza, Kristo naye akasantire kama vrema maraba, mzigo imekuwa mzito, ikapeze na akatamani msaada kutoka kwa Baba, lakini kwa vile alijitoa juu ya hiari yake mwenyewe, na malaika alikuwa amemtia nguvu katika Getsemane alipotaka kukikataa kikombe, lakini baadaye anasema mapenzi yako yafanyike. Wakati alijua ni Baba amekubali ni kinywe, akayastahimili. Haleluya, akayastahimili.
Amen.
Lakini kwa vile anavaa mwili ukauma, ukaugua sana, akalalamika akasema, Baba, Baba, mbona na wewe umeniacha?
Ya.
Oh, Mungu atusaidie sana.
Ndiyo.
Hili ndilo tukio la kwanza. Tukio la pili, pazia la hekalu likapasuka toka juu hata chini. Hii inaonyesha mamlaka ya ule atakayekufa, uwezo wa ule atakayekufa.
Ndiyo.
Hii inaonyesha uwezo ya Pasaka yetu, jinsi ilivyo na mamlaka na uwezo na nguvu. Iliomba kuwe matukio yenye takayodhihirishia wale waliomkataa juzi na jana kwamba wajapomkataa lakini waelewe ni mwenye uwezo amekufa, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Pazia la hekalu likapasuka toka juu hata chini. Mathayo sura 27 aya ya 51. Msomaji asome kabla tulete maelezo pale
Aya ya 51 kwa ile sura tunasoma katika jina la Yesu.
kabisa. Amen.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka.
Natazama pazia la hekalu vipande viwili hata chini. Ndiyo.
Amina.
Amina. Pale kuna matukio tatu, lakini tuzungumzie kwanza la pili pale, sababu tutaona la tatu na la nne katika ile aya. Pazia la hekalu likapasuka toka juu hata chini.
Chini.
Mimi na wewe nijiulize uwezo gani ulioipasua, lakini kwambie uwezo ulio katika Pasaka ulishusha mkono usioonekana.
Haleluya.
Haleluya! Uwezo ulio katika Pasaka ulishusha mkono usioonekana wenye nguvu za kimungu, ukapasua pazia, yani rido yenye ilikuwa na tisia nguvu sana na mishono ya ajabu, uliotenga patakatifu pa patakatifu, patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Makuhani ambao walikaa katika patakatifu, lakini hawange Hawakuruhusiwa kuingia patakatifu pa patakatifu isipokuwa mara moja tu kwa mwaka, na ni kuhani mkuu ndiye aliyeingia akiwa na damu ya upatanisho kwa ajili ya taifa, naye ni mara moja tu kwa mwaka ndiyo aliingia.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kwa sababu niko natembea kusudi nione kama ndawafundisha mengi leo, ninataka niwaambie neno gani hapa. Pazia kupasuka inamaanisha mambo yafuatayo. Inamaanisha jambo la kwanza ilikuwa ni unabii juu ya mwili wa Kristo Yesu ambao utachubuliwa, ambao utapasuliwa. Zawadi kuu ambayo yeye mwenyewe aliiachilia hadi mauti. Kama uko naandika, ninasema hivi: pazia la hekalu kupasuka, msikilizaji mpendwa, inamaanisha unabii juu ya mwili wa Kristo ambao utachubuliwa, ambao utapasuliwa, zawadi kuu ambayo yeye mwenyewe aliiachilia kwa hiari yake hadi mauti. Haleluya! Sitaeleza zaidi pale kabla sijasoma Waebrania sura 10 aya 19 mpaka aya ya 20. Waebrania sura 10 aya 19 mpaka aya ya 20. Ni ayo itatupatia tafsiri ya pazia pale kupasuka kulingana na ile maelezo ninawapa pale.
Asante.
Waebrania sura 10 aya 19 mpaka 20. Msomaji utusomee.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mupya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake.
Haleluya.
Amina.
Ipitayo haujamaliza mpaka 20.
Amen. Ndiyo, 20 ile.
Rudilia tena.
20 inasema hivi: njia ile aliyotuanzia iliyo mupya,
Njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai,
iliyo hai, ipitayo katika pazia,
ipitayo katika pazia, yaani.
yaani mwili wake.
Amen.
Amen.
Kimfransa ayo ilileta tafsiri nzuri zaidi. Nitafurahia ndugu Abele asome Kimfransa. Hébreux chapitre 10, le verset 19 à 20.
Nous lisons au nom de Jésus.
Amen.
Ainsi donc, frères, nous avons au moyen du sang de Jésus une libre entrée dans le sanctuaire.
Nous avons par le sang de Jésus une libre entrée par le sanctuaire. Une libre entrée. Alléluia. Tuendelee.
Verset 20. Par la route nouvelle et vivante qu'il a inaugurée pour nous au travers du voile.
Par la route nouvelle et vivante qu'il a inaugurée pour nous.
Haleluya.
Ah, sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Haleluya.
Ile njo maana ya pazia kupasuka. Ni mwili wa Yesu Kristo ambao ulichubuliwa, ambao wakati utachubuliwa ni sawa pazia limepasuka. Kama vile pazia ilizuia makuhani wasingie patakatifu pa patakatifu, mahali pale ambako kulikuwa uwepo wa Mungu Baba. Sasa mwili wa Kristo umepasuliwa. Wakati ulipasuliwa, ile wakati walikuwa wanampiga mijeledi, ni alama ya kutufungulia libre entrée, ni alama ya kutufungulia mlango wazi.
Haleluya.
Oh, haleluya.
Amen.
Banasema iko libre na iko vivante.
Amen.
Ni njia yenye tunapata uhuru, lakini na ni ya uzima ambayo iko hai.
Haleluya.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Wenzetu wa Agano la Kale walipokuwa pale hawangepaingia, sababu kulikuwa utisho mkubwa. Maana ya patakatifu pa patakatifu inamaanisha pale njo uwepo wa Mungu, pale njo Mungu mwenyewe alikuwa. Meoneni mambo ambayo Kristo amefanya katika Agano Jipya. Sisi tuna ujasiri wa kupaingia.
Amina.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Kwa njia ya kupasuliwa ya mwili ya Yesu Kristo, sisi tumepata uhuru ya kupaingia patakatifu pa patakatifu.
Amen.
Patakatifu pa patakatifu maana yake nini? Kuingia katika uwepo wa Mungu, kuzungumuza na Mungu sisi wenyewe. Tumepewa uhuru. Au moyen du sang de Jésus, nous avons une libre entrée dans le sanctuaire par la route nouvelle et
Amen.
Haleluya.
vivante.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Njia mpya ya pekee ya ajabu na yenye uzima.
Libarikiwe jina la Bwana. Kuko Kifransi ilinibariki pale, qu'il a inauguré pour nous.
Amina.
Haleluya. Mahali ulipo uchape makofi useme amina.
Amina.
Ile njia ye mwenyewe Yesu akaifanyia inauguration.
Wow, azindua, akaizindua.
Haleluya. Na Baba akairizia, akaizindua mwenyewe kwa damu yake, akaizindua mwenyewe kwa mwili wake uliopasuliwa.
Haleluya. Haleluya, haleluya.
Mkono yenye uwezo ikapasua ile pazia, alama ya kusema mumepewa uhuru ya kumwendea Mungu Baba kwa njia yangu mimi Yesu Kristo.
Asifiwe Yesu. Amina.
Mkikuja tu mtapenya huwa, mtatambuka huwa, mtapaingia patakatifu, mtapatambuka mkiwa na alama ya damu ya Yesu na mtaingia katika uwepo wa Baba.
Ndiyo. Ndiyo. Haleluya.
Sifa kwa Mungu. Tufahamishe kuwa Wakristo waaminifu, les plus humbles des croyants, Wakristo waaminifu, les plus humbles croyants, kwa njia ya maombi na sifa na maabudu. Leo sisi tunaingia katika uwepo wa Mungu bila oga wowote, hata tukiwa katika chumba, hata tukiwa msalo pale kwenye uko, hata tukiwa wawili sawasawa na hivi korona iko inatukataza kuwa wengi, hata ibada ya wawili nyumbani mule msalo yako mchumba yako, kwa njia ya damu ya Yesu mna mamlaka.
Amen. Amen.
Alishabafanyia inauguration, alishazindua barabara mpya yenye uzima, na kwa maombi na sifa na maabudu tunapaingia patakatifu.
Amina. Amina. Haleluya. Unapaingia ukiwa huru.
Ni pale tunasikia uwepo unashuka bila kizuio, maana damu ya Yesu ni alama mkononi mwetu kama makuhani.
Sifa kwa Bwana. Ndiyo.
Amen.
Haleluya.
Maana jana nilikuambia waamini wamefanywa ukuhani wa Mungu, na kuhani angeingia patakatifu isipokuwa ana damu.
Yeah.
Na sisi tunamkaribia Mungu kwa ranso, kwa ukombozi. Akituona anatuona katika damu ya mwanawe.
Amina.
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 Anatuona katika ukombozi wa mwanawe. Wakristo wana yote amewafanyia njia, wasikilizaji amewafanyia njia, wapendwa amewafanyia njia.
Amina. Amina. Ndiyo.
Muaminini yeye, atawasogeza karibu na Baba.
Tuna njia kabisa. Hatuwezi potea tena.
Oh, ninapenda sana ile Kifaransa. Il a inauguré une route nouvelle.
Haleluya, haleluya.
Oh, tena vivante. Sifa kwa Mungu wetu. Il a inauguré ça pour nous, kwetu sisi.
Purnu.
Nani atatulaumu tena?
Hayupo.
Lakini pale kuna angalisho wa Kristo wapendwa. Angalisho gani tulio nayo pale? Ni kwamba Wakristo watire attention, sababu kuingia katika ile uwepo ilidai gharama.
Ndiyo.
Kulikuwa prix ya ajabu yenye Kristo alilipa.
Yo.
Ilikuwa bei ya ajabu, ni damu yake Yesu.
Paye.
Akaitika apasuliwe kama vile pazia, mwili yake ikapasuliwa kama pazia.
Un grand prix. Haleluya. Haleluya.
Wasikilizaji wapendwa, naamini mnanifuata. Tukio la tatu lililoonyesha kwamba Pasaka hii ni ya uwezo kupita uwezo wa Agano la Kale, tetemeko kubwa la nchi. Haleluya.
Amen.
Tuliisoma pale kwa Mathayo 27 b yake na a yake inasema pazia likapasuka, b yake inasema tetemeko kubwa la nchi. Hii inamaanisha utiifu wa viumbe kwa muumbaji wao. Ndio vile wataalamu wa Biblia wanasema tetemeko, nchi kutetemeka inamaanisha walisalimu amri mbele ya Yesu Kristo. Haleluya. Kabla udongo haijampokea ilijiunga kwanza na kifo cha Yesu.
Ndiyo.
Ilitetemeka, alama ya kumwambia kuna bakia saa ndogo bakuzike, lakini sisi kabla tukupokee tunaabudu mbele yako, tunainama mbele yako.
Yo.
Sisi nchi tunatetemeka, sisi hatuna madharau na wewe, hatuna haki kukupokea wewe uliyetuumba mwa hii udongo leo.
Kabisa. Wanaogopa.
Magma ikajikree kwenye haiko, seisme ikaingia, na watu wote ilikuwa alama ya kuambia kuko mwanaume ambaye iko kumsalaba leo.
Haleluya.
Na matukio haya ilikuwa inatukia na wote wanaona na wanasikia.
Amen.
Mungu awasaidie. Zaidi ilionyesha ushirika wa Yesu Kristo na viumbe vyake. Alafu tukio la ine lenye kuonyesha uwezo wa Pasaka, miamba ikapasuka, miamba ikapasuka. Haleluya, miamba ikapasuka. Inafanana tu na pale juu, yaani ile maelezo ya ile ya tatu na ndiyo maelezo ya ine. Ndio maana sitabakia pale. Ni Mathayo 27, 27 ndiyo aya 50 c yake, miamba ikapasuka.
Amina.
Tukio la tano Jambo la tano lenye lilionyesha kwamba Pasaka mwenye anakufa ni wa pekee, ni wa ajabu, nalo ni gani? Makaburi yakafunuka na mili ya watakatifu ilionekana, ila ilionekana Kristo alipokwisha kufufuka.
Amen.
Ninarudilia kwa wenye wako wanaandika, makaburi yakafunuka na mili ya watakatifu ikatokea, lakini mili hii ilitokea mpaka pale Kristo alipofufuka. Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Amen.
Tujulishe kuwa hawangefufuka ava Kristo hajafufuka.
Haiwezekani.
Amen.
Inamaanisha ile mili ya watakatifu wakati makaburi ilifunuka, ayo haingetokea mbele ya ufufuo wa Yesu. Sababu gani, wasikilizaji? Ni kwa sababu Kristo Yesu ndiyo limbuko la waliolala.
Amena.
Amen.
Iliomba kwanza ashuke kuzimu aharibu nguvu za mauti. Haleluya!
Amen.
Amen.
Hamtaelewa na sisome Waibrania 2 sura zake 14 na 10. Waibrania sura 2 aya 14 na 15.
Asante.
Msomaji soma.
Waibrania 2:14 na aya ya 15.
Ndiyo kabisa.
Tusome katika jina la Yesu.
Amina.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili,
yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
vivyo hivyo kusudi gani afanye nini? Aliyekuwa na nguvu ya mauti ni nani? Yani Ibilisi.
Amina.
Sema amina, msikilizaji.
Amen.
Makaburi yalifunguka, lakini wale watakatifu walikuwa bado hawajatoka.
Aya 15. Ndiyo.
Kwa sababu gani walikuwa hawajatoka? Ili wadai wachunge yeye aliye na uwezo ashuke kuzimuni, amuharibu yeye aliyekuwa na uwezo wa mauti.
Ndiyo.
Maana hata makaburi imefunguka, mauti ilikuwa ingali na wabana, ingali na wakaza.
Inawabana.
Ilidaiwa Kristo ashuke na mamlaka kuzimuni, amnyang'anye shetani uwezo na nguvu na mamlaka za mauti na za kuzimu.
Yo.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Aya 15 inasemaje?
Inasema hivi, awaache huru
Haleluya! Awaache huru.
wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Ilikuwa wapi? Ya utumwa. Amina.
Amina.
Awaache huru hao wote ambao maisha yao yalikuwa katika woga wa mauti.
Amina.
Makaburi yamefunguka, lakini nani awatoe? Ilidaiwa ashuke awaache huru.
Amen.
Amen.
Si hawa tu, lakini na mimi na wewe.
Amina.
Kwa njia ya uwezo wa Pasaka hatuna woga wa kufa, maana Kristo ameondoa woga wa mauti ndani yetu. Sasa wakati Kristo alifufuka, nao wakaonekana sasa katika Yerusalemu.
Ndiyo.
Haleluya!
Amen.
Sababu limbuko la waliolala amefufuka, alishaharibu na kuangamiza mamlaka na uwezo ya mauti. Ambia aliye pembeni, hatutakufa tutaishi.
Tutaishi.
Haleluya, tutaishi, maana walishaharibu mauti juu yetu.
Amen.
Na batuloge na batulogolole, tuna adama ya damu ya Yesu.
Haleluya.
Tumepakwa uwezo wa ufufuo. Yesu ukimwamini anakupa mbegu ya uzima.
Kabisa.
Amen.
Ule uwezo uliomfufua katika wafu anatupea nao, na uwezo ule tunatembea zidi ya mauti, zidi ya majaribu na zidi ya dhambi.
Ndiyo.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Mpendwa, ni kipindi Mtajua Kweli iko inaofundisha mambo iliyodhihirisha uwezo ya ufufuo wa Yesu, iliyodhihirisha uwezo wa Pasaka. Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Usiniulize wale watu waliishi tena siku ngapi. Biblia inanyamaza, haionyeshi kama baada yao ya kufufuka walienda wapi, kama walinyakuliwa pamoja na Yesu alipoenda yake, alipopaa mbinguni.
Inanyamaza. Wapi?
Biblia inanyamaza, na ikinyamaza na sisi tunanyamaza. Lakini matukio haya ilikuwa inataka kuonyesha uwezo wa Pasaka.
Ndiyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Jambo la sita kwa dakika kidogo, nalo ni jambo gani? Hawakuvunja mifupa ya Yesu Kristo. Hawakuvunja mifupa ya Yesu.
Yo.
Japo hakuna mwingine yeyote aliyeangikwa msalabani asivunjwe mifupa, haingewezekana. Ile imeandikwa katika Injili ya Yesu kama Yohana ameandika, sura zake ngapi hizi? 19 na aya ya 33. Yohana Mtakatifu sura 19 aya 33. Msomaji tusomee kwa dakika zinazosalia, tuombe Mungu.
Asante. Yohana 19 aya 33.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini
walipomjia Yesu
Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakuvunja miguu.
ndiyo, Hawakuvunja miguu yake.
Amina.
Amina. Or, sa nilisoma madokimentari zilinionyesha kwamba Warumi walikuwa wakatili sana katika kusulubisha watu. Ile muti yenye balikuwa banabatia kwa habakusema sema balikuwa banairabote. Ni muti ambayo yenyewe nayo iko na forme ya kuwasumbua watu, ya kuwahangaisha wale wenye wanasulubiwa kwa ile muti. Mezosi commentaire ilionyesha kwamba ukatili huu walijifunza ni kwa Bafenisia na Bapersi, ndio kwa walijifunzaka Warumi kule ukatili wao. Sasa wao walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanawasumbua sana kusudi wakawie juu ya msalaba. Mateso iwe mingi sana. Na wakati mwingine wanawavunja ile mifupa kusudi wateseke. Ilikuwa ni namna ya ile miguu yao yenye iko pandi juu ya ile mti ilikuwa inawasaidia kusukuma pumzi saba napumua. Me kusudi babatese banaivunja. Kusudi sana sukuma pumzi, ile miguu inavunjika, inaongeza tena douleur, inaongeza tena maumivu. Ndio maana walikuwa wanawavunja miguu. Kusudi na kwa ile msalaba nayo poa ionekane nayo inaongezeka. Kwa vile mifupa haiko tena yote vizuri vizuri juu ya mti inaregea, kuliko apumue anasumbuka sana.
Ndiyo.
Mungu atuhurumie sana. Lakini kwa jinsi ingine kuna wakati walikuwa wanataka pia waharikishe kifo chao, wafe haraka. Lakini pia ajili ya hii walipewa divai yenye kuchanganywa monyongo. Wale wanawake wa Kirumi wa Kiyahudi wenye moyo ya huruma walikuwa banaleta ile divai banachanganya amo nyongo, walikuwa banataka babapatie kama alama ya kushusha maumivu. Sababu wale watu walisumbuka pale sana, walihangaika sana. Usome Mathayo 27 aya 34. Wakati waliletea Yesu, yeye aliikataa.
Alikataa.
Alipenda yeye. Kwa nini aliikataa? Moja, kusudi achukue masikitiko yetu yote mpaka amezee nukta ya mwisho ya mateso.
Haleluya. Yo, amalizishe yote.
Ndio maana yeye saba alimuletea, hakupenda akufe haraka, hakupenda mateso ipunguke. Sababu wale wamama waliwapea ile kusudi maumivu ipunguke, ionekane sawa ni anestesi. Lakini Kristo yeye hakuichukua, hakuikunywa. Sababu gani aliikatala? Aliikatala ili achukue masikitiko yote ya ulimwengu bila kupungua hata moja.
Ya.
Ya pili, alipenda afe na akili na fahamu zake zote ziko zinatumika.
Zinatumika.
Asikufe na zamiri haitumike na akili na fahamu hazitumike. Yeye alipenda afe iko anasema. Sababu ile maneno saba ya Yesu msalabani ina valere kubwa kwa kanisa.
Ndiyo.
Ina mambo makubwa sana kwa kanisa.
Ndiyo.
Oro angekunywa ile yenye ile divai banachanga ingempunguzia maumivu. Sawa sana vile bakikuopere banakupatia anestesi kusudi maumivu yako hautaenda unaifanya nini? Unaisikia. Japo ile maumivu ndio ilikuwa ukombozi wetu. Ile maumivu ndio ilikuwa matunda makubwa ya kufa kwake.
Haleluya. Ndiyo.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amina.
Lakini sawa nakuja wanakutana yeye tayari amekufa. Hawakuvunja mifupa yake. Mpaka na wao wenyewe walishangaa ni mtu wa namna gani huyu. Acha niwaambie wasikilizaji wapendwa kwamba ilikuwa kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru iliyoletwa na wenu mchungaji Mwira Mugula Robert wa kanisa la 5e CELPA Nayoti Kadutu Industriel Bukavu Kongo, ambaye ilikuwa anawafundisha juu ya uwezo wa Pasaka. Na hii nukta ilikuwa ya kutuonyesha mambo iliyodhihirisha uwezo wa Pasaka alipokufa Yesu Kristo msalabani. Na leo nimezungumzia mambo masita, lakini najua kesho ndaona jambo la 7 na la 8. Alafu leo nimekuonyesha kwamba tangu 12 mpaka 15 giza ilifunika nchi. Jambo la pili ni pazia la hekalu likapasuka. Lakini pia jambo la tatu ni tetemeko la nchi. Jambo la nne ni miamba ikapasuka. Na jambo la tano makaburi yakafunuka. Na jambo la sita mifupa yake haikuvunjwa. Na kesho tutaona jambo la 7 na jambo la 8. Ninajua kwamba mlifuata sana na Mungu awabariki. Hii inaonyesha kwamba aliyetufia msalabani ana uwezo.
Hakubakilisha deni yoyote, alilipa hata kama walishindwa kumwamini, lakini walijua kwamba ni mwanaume amekufa. Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Ninaona mesaje zimefika. Jambo mchungaji, tunashukuru Mungu kwa fundisho nzuri unatupa kwa asubuhi ya leo, na kuombea kulondoa hawezi ni faida kutoka Rukumbuka. Ninaamini kulondoa mwakara sana, Mungu atakukumbuka na kuponya kwa jina la Yesu. Jambo papa, nashukuru kwa mafundisho ya leo, kwa kweli inanipa nguvu ya Pasaka. Ni Lydia, tukazane. Mungu akubariki da Lydia, wewe na jamaa letu lote pale nyumbani. Mesaje ziko nyingi sana, lakini wasikilizaji wapendwa, Mungu awabariki. Ninaona ya ndugu Christophe, Mungu akubariki. Ndugu Baronyi, Mungu akubariki. Nyote mlioandika mesaje, dada Amina na jamaa lote na mama, mubarikiwe. Acha niwaambie kwamba ilikuwa kipindi Mtajua Kweli na Kweli itawaweka huru. Kesho tena dimanche tutakutanana ikifika 10h juste mpaka 11h juste tutaendelesha somo. Baba Mungu, asante kwa kipindi cha leo.
Ndiyo.
Asante kwa wasikilizaji waliotufuata. Uwabariki wa wasikilizaji, lakini pia na wao watendaji wa neno lako, katika jina la Yesu. Amina.
Amina.